Shauri yako, kaa hapo hadi uchoke.
Niache, mimi nataka niwahi nyumbani.
Nisikilize basi hata kidogo, unaona? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa wewe nikiongea unanisikiliza. Kama kukueleza kitu nakupenda. Mimi nakupenda kwa dhati. Vipo vitu vingi vinanishinda kwa sababu nikikuona wenzangu wananisema kwamba nashindwa kufanya kazi kwa ufasaha. Sababu ni wewe. Jaribu kunielewa basi hata kidogo. Kuwa basi na roho ya huruma. Hisia zangu zipo kwako. Kwani unafikiri kuna wanawake wangapi hapa? Kuna wanawake wengi sana, lakini nimekuona wewe, basi nielewe hata kidogo jamani.
Si unajua mimi ni mwanafunzi.
Mimi si nimekwambia nimekuelewa. Mimi nakuhakikishia haki ya Mungu nitakupenda maisha yote na nitalinda na hakikisha mpaka tunakuja tunakuwa na familia, mimi na wewe tu. Sintokuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Eti upendo.
Nafanya nini hapa?
Aliniomba nimsikilize.
Wanawake wengi waliopata mimba akiwa wadogo walipenda kusikiliza kama wewe. Alafu anakuambia kabisa yeye ni mwanafunzi anatakiwa kusoma. Bado unamng'ang'aniza tu. Kwani unapenda ngono zembe? Eh? Hivi unajua ukiwa ukitembea na mtoto wa shule unafungwa jela miaka 30? Unahitaji kwenda jela miaka 30? Sasa nakupa Christopher Dose. Kutwa mara tatu. Lala hapa chini. Lala. Lala. Christopher Dose kutwa mara tatu. Wewe ondoka. Ukigusa naanza mwanzo. Kwenda. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Unasikia? Sio kila unavyoitwa na mwanamume unakwenda tu. Dunia sasa hivi imebadilika. Binadamu wamekuwa wanyama. Utakuja kubakwa. Haya, toka hapa. Toka hapa. Jab jab ambakati.
Bulldozer.
Huyu ndo wanasema ana roho mbaya? Sitaki kuamini hilo, na sitaki kuamini nilichokisikia. Huenda ni mwema na wanamsingizia tu, ila linatisha.
Wewe mchukue.
Vipi tena na mawe?
Kaka, hey, ni lazima sasa hivi ujami. Maana hapa kijijini kumeharibika kaka. Vipi lakini kwema uko ndani?
Kwema. Sasa jana ulivyoniacha hapa bwana ndugu yangu. Nimekaa hapa punde si punde limlio, sijui hata ni limlio gani, sijataka mimi kujua. Kurupu ndani.
We.
Funga mlango. Kitandani shuka gubi gubi. Kumbe hakukuwa na lolote bwana, hakukuwa na mtu wala nini.
We.
Nikalala. Yaani saa hizi wewe ndio umenikatisha ndoto yangu. Kwa naota ndoto yangu ya maana tu. Ila ndugu yangu, nakuomba usije kumwambia mtu kama jana tulikuta raba hapa nyumbani kwangu. Kwa sababu hii ni aibu ndugu yangu, nafezeshwa hapa mtaani. Najisikia aibu. Kuna kuomba chonde chonde kaka. Usije kumwambia mtu yoyote.
Mimi nakuahidi sitamwambia mtu yoyote yule. Ila kikubwa inabidi sasa tumfate mjumbe, tumwambie naye asitangaze hili jambo.
Kweli.
Vipi lakini shemu wa jambo huko ndani?
Yupo, anaendelea vizuri, ila nimemhoji kuhusu hilo swala. Akasema hajaliona hilo bwana. Kwa hiyo mradi mimi nashukuru Mungu nimelala salama, nimeamka salama. Maisha yanaendelea. Tungoje labda kama ni Mwenyezi Mungu na imani anasaidia.
Che.
Wanawake jamani, acheni tu. Katu katu sijamuona, sijamuona na miungu yake yote kaa hapa. Akasema sawa.
Haya, ila mi hayanihusu bwana. Wewe jiandae tu twende zetu kazini.
Aha. Sawa basi, nafikiri wewe utangulie, nitakukuta hapo mbele mbele niongee naye kidogo huyo.
Haya, poa, usichelewe basi.
Haya kaka.
Haya kaka.
Oye. Hebu naomba moto.
Burdoza. Pumbavu sana. Sirudi tu huko mjini ulipotoka kuliko hizi shida unazotupa.
Ni mijitu mingine jamani. Hivi kwa nini ananikosesha amani lakini kwa nini anatukosesha raha huyu bwana? Hivi Shila, wewe huna ndugu yako yote mshirikina mshirikina hivi?
Mshirikina sina.
Huyu mimi nafikiria ni mloge.
Ukipata mahali pa kumloga, mloge. Tena mloge kweli kweli, ikiwezekana mfanye hata awe shoga. Akitembea anatembea, si anajifanyaga eti bulldozer. Safari nitakuwa bulldozer.
Huyu bila kumloga hapa kijijini hatuwezi kuishi kwa amani.
Hatuwezi kuishi kwa amani kabisa kwa sababu wewe kila ukiwa na furaha yako anaitindua. Huyu ukiwa na furaha yako anaitindua. Sasa huyu ni mtu dubwana au mtindua furaha za watu jamani? Tunaishije bila furaha hapa sisi? Unashindwa hata kusherehekea kile kipato chako kidogo unachokipata kweli? Huli kwa raha, unawaza tu muda wote anaweza akatokea. Sasa tunafanyaje? Nionyeshe tu hata babu yako yoyote, hata ambaye ni marehemu, lazima yale mambo yanalisishwa. Yanakulisi yale mambo ndugu yangu.
Kwa hilo mimi nitakusaidia.
Utanipeleka?
Hivi haya ulionieleza yana ukweli ndani yake mume wangu?
Ni kweli kabisa mke wangu. Yaani nimemshuhudia alikuwa akimpiga hata yule kijana yule alikuwa anamtongoza mwanafunzi. Sasa nimeshuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe.
Kama ni kweli, hata mimi pia kichwa kinaniuma. Huenda kweli wanamsingizia. Je, itakuwaje kama kweli wanamsingizia?
Sasa mimi nataka nijitoe mhanga. Nimpeleleze ili nijue anakaa wapi. Niongee naye ili nijue ni mtu wa aina gani.
Sawa. Kama utafanya hivyo.
Akija mzee Kishoka, mwambie mimi sipo, maana ananidai.
Sawa.
Pombe hizi.
Ninaonewa.
Pia hizi. Wewe mimi nakukalisha wewe, niwezi.
Bwana, nimemkuta rafiki yako kule nyumbani kwake analia.
Una uhakika lakini mzee Mwinyi? Chuku mimi kaniaga hapa kaniambia kasahau simu yake nyumbani.
Sasa nimemkuta ameegemea kabisa ukutani hivi analia.
Hebu ngoja nikamcheki, njoo endelea.
Ana mambo mengine haya bwana.
Ah, mwenzako katulia.
Ah, kwa hiyo umeshamfunga ngapi?
Tatu.
Nimefanyaje mimi jamani? Nimefanya kosa gani? Nabomoa hii nyumba mimi na hapa.
Swaiba. Swaiba, nyamaza kulia basi uniambie tatizo nini? Swaiba. Kuna shida gani? Sasa tunafanyaje na hili dubwana liko ndani? Wewe kama unabaki, baki, mimi hapa sibaki. Tusije tukabaki wote tukaja tukaolewa.
Hapa kijijini wanawake si wengi tu jamani. Na bwana mke wangu. Kwa nini? Kwani unaondoka hivyo?
Nifanye nini?
Kweli nimeamini rafiki yangu una roho.
Wewe kama unabaki, baki msubiria mkeo, mimi sibaki hapa kaka.
Kwani nimeamini kweli rafiki yangu una roho mbaya kweli wewe kushinda kunisaidia mimi jamani.
Kaka, tutaolewa wote hapo, kulikoni mimi nibaki? Bora hata kama nikuolewa uolewe wewe, mimi nibaki.
Hapana, hapa hamna mtu mjinga, hapa mjinga.